Mfululizo sasa nitakuwa nikifundisha kitabu cha Matendo ya Mitume na mada kuu nimeiita kurudi kwenye misingi ya kanisa. Kurudi kwenye misingi ya kanisa, mafundisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndiyo somo nimeliita hivyo, au mada nimeita hiyo hivyo, kurudi kwenye misingi ya kanisa, na nikaweka, unaweza ukaweka semicolon, mafundisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Niende kwa haraka tu kuwakumbusha kwamba niliwaambia mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Luka, ambaye alikuwa daktari wa binadamu. Dr. Luka, unaweza ukamuita Dr. Luka. Na Wakolosai 4 mstari wa 14 inaeleza vizuri kwamba huyo daktari, na hasa katika Biblia Habari Njema BHN inaeleza kabisa daktari, kwingine inasema tabibu, lakini mtu huyu alikuwa ni mwandishi pekee kutoka kwa mataifa. Huyu ni mwandishi pekee kutoka kwa mataifa, na Biblia waandishi wengi walikuwa ni Wayahudi au wote walikuwa ni Wayahudi, kasoro huyu yeye alikuwa ni Myunani, anaitwa Dr. Luka. Tunamwona kama mwandishi, tunamwona kama mwanahistoria, tunamwona kama mwanatheolojia. Kwa hiyo ndani yake unaona ni mwandishi mwenye ujuzi mzuri katika kuandika, tunamwona ni mwanahistoria mwangalifu sana kuziweka rekodi vizuri, na ni mwanatheolojia ambaye anaonekana na upako, amevuviwa katika kutema madini ya kitheolojia. Aliandika vitabu viwili katika Biblia. Kuna kitabu cha Injili ya Luka amekiandika yeye, na hiki kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukisoma sana ile Mwanzo sura ya kwanza ya Matendo na sura ya kwanza ya Luka, mistari ile mitatu au minne ya mwanzo, utagundua kwamba hii Matendo ya Mitume ni mwendelezo wa kitabu cha Luka. Matendo ya Mitume amesema tu kwamba kama katika kitabu kile cha kwanza, lakini alichomaanisha ni Luka. Luka inaeleza sana huduma ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu katika huduma ya Yesu Kristo. Lakini Matendo ya Mitume inaeleza huduma ya Roho Mtakatifu au matendo ya Roho Mtakatifu katika huduma ya mitume na wanafunzi wengine wa Yesu, yaani kanisa. Kwa hiyo mlengwa katika ukisoma katika Luka na katika Matendo alikuwa mtu mmoja anaitwa Theofilo. Theofilo haijulikani, Biblia haisemi huyu alikuwa ni mtu gani, lakini ile Luka 1 mstari wa 3 inaonyesha alikuwa ni mtu maarufu, mheshimiwa au mtukufu. Ukisoma ile Luka 1 mstari wa 3 inaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa, inasema nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kuandika kwa taratibu Theofilo mtukufu. Anamwita mtukufu. Hata leo ukimwita mheshimiwa utajua au either ni diwani au ni mbunge au ni rais au waziri. Kwa hiyo ni mtu alikuwa, na inasadikika kwamba alikuwa ni afisa katika ile serikali ya Kirumi. Alikuwa ni afisa katika serikali ya Kirumi. Anyway, alikuwa anamjulisha, Biblia inasema alikuwa anamjulisha kwa undani au kwa usahihi mambo ambayo Yesu aliyafanya, lakini pia historia ya kanisa la kwanza na hasa katika Matendo ya Mitume. Sasa wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita niliwaeleza mambo muhimu manne na nitayarudia kwa haraka. Umuhimu wa kitabu cha Matendo ya Mitume kwa Mkristo au kujifunza hii kitabu. Umuhimu wake ambacho inajitofautisha na vitabu vingine, umuhimu wake ni huu. Kwanza, ni kitabu ambacho kinaunganisha Injili ya Yesu na huduma ya kanisa la kwanza. Mwendelezo wa Injili baada ya Yesu kupaa. Nikasema kama ungekiondoa kitabu cha Matendo ya Mitume katika Biblia, usingeweza kujua vizuri sana baada ya Yesu kupaa nini kiliendelea. Alafu uje ukute tu na nyaraka za Paulo, usingejua vizuri. Sasa hiki kinakuwa ni kiungo, ni middle, midfielder, anaunganisha. Wachezaji wa mpira wanajua mtu kiungo, mchezaji kiungo, maana yake wa mbele na wa nyuma anawaunganisha. Kwa hiyo yeye alikuwa anaunganisha kitabu cha au Injili ya Yesu na Injili ya kanisa. Yeye akazungumza vitu, na kwa hiyo kina umuhimu wake. Kama unataka kuelewa mwendelezo wa huduma ya Yesu baada ya Yesu kupaa, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Jambo la pili, kinaeleza historia ya kupanuka kwa kanisa kijiografia. Kama unataka kujua kanisa lilipanukaje baada ya Yesu kuondoka, Kanisa lilianza kuzaliwa wapi na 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 wapi. Soma Matendo ya Mitume, utaona historia ya kupanuka kwa kanisa. Jambo la tatu, kitabu cha Matendo ya Mitume kinatoa mkazo katika nafasi ya Roho Mtakatifu katika huduma ya kanisa. Ni kitabu pekee ambacho kimezungumza sana matendo, na hata wengine wanatheolojia wao wanatamani kukiita matendo ya Roho Mtakatifu badala ya kuita matendo ya mitume. Kwa hiyo wengine wanasema ni matendo ya mitume kupitia Roho Mtakatifu, vyovyote, lakini Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana. Na wale ambao walikuwepo wiki mbili zilizopita nilisema kitabu cha Matendo ya Mitume Roho Mtakatifu ametajwa mara 56 kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume peke yake. Na ukiangalia vitabu vyote vinne vya Injili ametajwa Roho Mtakatifu mara 34. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hiki kitabu kimesheheni kweli kweli masuala ya Roho Mtakatifu. Na hata zile barua ndefu za Paulo, yani Warumi pamoja na ile Wakorintho wa kwanza, ambazo ndio barua ndefu za Paulo au nyaraka ndefu za Paulo, kwa pamoja zote mbili zimetaja Roho Mtakatifu mara 45. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo kitabu cha Matendo ya Mitume peke yake tu kina mambo mengi sana kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. If you want to know about the Holy Spirit, kama unataka kujua vizuri kuhusu Roho Mtakatifu na utendaji wake kwa kanisa, basi hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Jambo la nne, kinasaidia kujua vyema nyaraka za Paulo. Kama unataka kujua makanisa yale yote ambayo Paulo aliandika nyaraka kwake, wa Efeso, wa Tesalonike, sijui kwa wa Korintho, kwa Warumi, soma kitabu kinachoelezea vizuri hilo kanisa lilifunguliwa wakati gani, ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kama unataka kujua hizo nyaraka, na kama unataka kuboresha hivi kwa nini aliandika hivi, ilikuwaje, anawakumbusha alivyokuwa amekuja kwao, nenda kasoma Matendo ya Mitume, utaona Paulo alivyoingia kule kwenye huo mji alifanya nini. Sawa pendwa? Haya, sasa andiko la msingi na ambalo nitaendelea kukukumbusha mara kwa mara kwa sababu ndio tunajifunza kupitia ile andiko ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 ni andiko la msingi sana ambalo kiukweli inatoa overview ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni summary ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni mambo ya msingi katika kitabu cha Matendo ya Mitume unapata kwenye mstari huu mmoja. Hebu naomba nipe Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii inaonyesha, kama nilivyowaambia, kitabu cha Matendo ya Mitume kimesheheni sana kuhusu Roho Mtakatifu, walivyompokea nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Huu mstari unaonyesha kuna nguvu katika Roho Mtakatifu. Hizo nguvu hazijafafanuliwa, lakini unataka ufafanuzi wake, soma sasa kitabu cha Matendo ya Mitume katika sura mbalimbali. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo ni swala la kuwa mashahidi wa Yesu, kwamba wanafunzi hawa kanisa liliwezaje kuwa mashahidi wa Yesu. Na hapa sasa kifupi kabisa nasema mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa sura ya kwanza hadi ya 7 inaeleza injili ikiwa Yerusalemu, katika jiji la Yerusalemu. Ukisema kutoka Yerusalemu kwenda Uyahudi, Uyahudi ilikuwa ni kama mkoa au kama jimbo, Judea au Uyahudi au Yuda. Yerusalemu ilikuwa ni makao makuu ya hili jimbo au mkoa wa Uyahudi. Kwa hiyo sasa ina maana mtatoka pale Mbeya mjini, alafu mtaenda wilaya zote za Mbeya. Kwa hiyo ndivyo ambavyo injili itakavyokwenda. Kwa hiyo baada ya hapo inasema mkitoka Uyahudi hadi Samaria. Samaria ilikuwa ni unavuka mkoa mmoja unakwenda mkoa mwingine. Ukiangalia katika ramani, Uyahudi iko kusini, na ndipo ambapo miji mikubwa ni Yerusalemu, ni Bethlehemu na hata Gaza hii kusini kabisa kuelekea Misri. Yote hiyo ipo katika jimbo hili au katika mkoa wa Uyahudi. Lakini kutoka pale Anaposema Samaria unakwenda kaskazini zaidi katika Israeli. Na hili jimbo au mkoa wa Samaria unajulikana sana kwa vitu viwili vikubwa. Kwanza ndipo ambapo kwa habari ya Yesu alikutana yule mwanamke Msamaria. Samaria ilikuwa ni mkoa ambao ni mchanganyiko wa Wayahudi na watu kutoka Ashuru, kaskazini zaidi. Kuna wakati walivamiwa wakaletwa watu wakaishi pale kutoka Ashuru. Kwa hiyo ikawa ni mchanganyiko, ndio wakatengeneza hao wa Samaria. Sasa hata yule mwanamke anamwambia Yesu, sisi tunaabudu kwenye milima, nyie mnatuambia Yerusalemu, mbona kama sisi hatuchangamani na nyie? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni mkoa mwingine. Kwa hiyo anawaambia kwa habari ya Roho Mtakatifu, mtatoka Yerusalemu, mtaenda kwenye mkoa wa Yuda, lakini baadaye mtatoka mtaenda Samaria. Sasa sura ya 8 hadi ya 12 ya kitabu cha Matendo inaeleza injili inakwenda Yuda na Samaria. Very interesting. Ndio maana utamwona huyu Luka ni mpangiliaji mzuri sana wa mambo. 1 hadi 7 Yerusalemu, 8 hadi 12 Yuda na Samaria. Ndipo naona na kina Petro anaenda kuhubiri kwa mataifa. Ndipo naona na kina Filipo anakwenda kumpiga mtu injili wa mataifa. Na baadaye Filipo anakwenda kuishi mji unaitwa Kaisaria. Sasa kitu kingine ambacho ukijue ni kwamba anasema mkitoka Samaria mtaenda nje mpaka miji mingine yote. Sasa hiyo miji mingine yote, labda tu nikufahamishe kidogo. Samaria, moja ya kitu ambacho ni very interesting, kulikuwa na makao makuu ya Herode kwenye mji unaitwa Kaisaria. Tutakwenda kuona kwenye sura 23, tutakapofika sura 23, Paulo anashtakiwa, anatolewa Yerusalemu, anapelekwa Kaisaria. Kaisaria ndiko ambako upo katika Samaria. Ilikuwa ni makao makuu ya maafisa na hasa Herode katika utawala wa Kirumi. Kwa hiyo anasema Yuda na Samaria, na kulikuwa na mji kabisa unaitwa Samaria pia, ukiachia kwamba mkoa. Lakini sura ya 13 hadi 28 tunaanza kuona injili inapenya sasa kutoka kwa mataifa. Sura ya 12 inakuja mpaka kwenye mji mwingine ambao uko kaskazini tu ya Samaria, kwenye pale panaitwa Syria, au miji mikubwa kwenye hii nchi ya Syria ni Dameski. Hata leo mji mkuu wa Syria ni Dameski. Sasa ilikuwepo toka zamani. Na lakini mji mwingine maarufu sana kwenye Biblia ni Antiokia, mahali ambapo lilizaliwa kanisa walilokwenda kulichunga mtumishi wa Bwana Barnaba pamoja na, tutakwenda kuona tukifika sura ya 12. Sura ya 12 tunaona inavuka Samaria inaenda mpaka huko kwa watu wa nchi zingine mbalimbali. Lakini baada ya hapo ile sura ya 13, nitengeni Barnaba. Nitengeni Barnaba na Paulo kwa kazi niliyowaitia. Ndio wanaanza kuhubiri injili kwa mataifa sasa. Kwa hiyo Asia yote inapigwa, inachakazwa, Ulaya unaingia, inakwenda mpaka mwisho wa siku. Sura ya 28 yuko Rumi, tunamkuta Paulo yuko Rumi, amefungwa lakini anahubiri injili. Na Rumi ilikuwa ndo makao makuu ya dola ya Kirumi iliyotawala ulimwengu. Kwa hiyo kuanzia Rumi sasa injili ilikwenda kwenye miji mingine. Sawa wapendwa? Kwa hiyo sura ya 13 hadi 28 ndio ilivyo. Haya, sasa twende kwenye sura ya kwanza. Na ambayo sura ya kwanza hadi ya 7 nimesema inaelezea injili katika Yerusalemu. Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 26 tunaona matayarisho ya ujio wa Roho Mtakatifu. Naomba nisome sasa taratibu na nitoe maelezo machache tuweze kuona Bwana anatufundisha nini. Katika kitabu sura ya kwanza, nasoma Biblia neno, sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume. Katika kitabu changu cha kwanza nilikuandikia mpendwa Theofilo kuhusu mambo yote Yesu aliyofanya na kufundisha tangu mwanzo hadi siku ile alipochukuliwa kwenda mbinguni, baada ya kuwapa maagizo kupitia Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Mistari miwili tunaona anamuintroduce Theofilo Na kitabu cha kwanza nafikiri sasa mmeelewa, na nyewe ni wanatheolojia sasa wenzangu. Anaposema kitabu cha kwanza ni kitabu gani? Ni Luka. Kwa hiyo ukienda kusoma kitabu cha Luka mwanzoni kabisa mstari wa kwanza hadi wa tatu hapo wa nne, utaona pia na anazungumza kwa Theofilo. Kwa hiyo anamwambia kitabu kile nilieleza habari za Yesu, ya mambo yale aliyafundisha na kuyafanya hadi siku alipokuwa ananyakuliwa kwenda mbinguni. Na alipokuwa ananyakuliwa alikuwa ameshawapa maagizo. Ni jambo la muhimu, maagizo kupitia Roho Mtakatifu. Very interesting. Yesu anatoa maagizo kupitia Roho Mtakatifu. Yaani mistari ya kwanza tu inaonyesha Roho Mtakatifu jinsi ambavyo yuko sambamba na Yesu. Anasema aliwapa maagizo. Tutajifunza leo moja ya maagizo aliyowapa. Mstari wa 3, baada ya mateso yake alijionyesha kwao kwa kuwathibitishia kwa njia nyingi kwamba yeye yu hai. Katika muda wa siku 40 baada ya kufufuka kwake aliwatokea na kunena kuhusu ufalme wa Mungu. Jamani, tunachokiona Yesu alipofufuka hakuondoka kwenda mbinguni moja kwa moja. Hakutoka tu kaburini shwa akapaa. Alikaa siku 40 akiwafundisha wanafunzi wake. Ngoja nikusaidie. Hivi unafikiri kama Yesu angefufuka tu akapaa, wanadamu wangesemaje kuhusu kufufuka kwake? Mjanja yule tuliwaambia. Sio tuliwaambia huyu muhuni tu. Yaani ujanja ujanja tu, hata walishaanza kusema wanafunzi wanapanga kumuiba. Akasema ili kukata ngebe ninakaa hapa hapa siku 40 naingia na kutoka katikati ya wanafunzi wangu. Na hata Biblia inasema akiwathibitishia kwamba yu hai. Hata wanafunzi wangechanganyikiwa, hivi kweli amefufuka hajafufuka? Hii mambo haya jamani, haya mambo ya kuwachukua chukua watu wanakuja hata hatuwaelewi elewi. Lakini kukaa kwake kulikuwa kwa muhimu sana. Akathibitisha kwamba yuko hai. Jambo la kwanza kubwa ilikuwa kuwathibitishia wanafunzi, achia ulimwengu wanafunzi ili wawe mashahidi vizuri. Jamani, nimefufuka. Petro na Yohana wameniona kaburini, wameona kaburi langu liko wazi. Sasa nimewatangulia kwenda Galilaya, nimeongea na nyie na ishu mbalimbali tumezungumza. Mambo mengi tumezungumza. Sasa moja ya vitu alivyoagiza ndio tunakwenda kuviona huko tunakoendelea. Lakini ilikuwa ni muhimu sana athibitishe kwamba yuko hai. Lakini jambo la pili, kutoa maagizo ya mwisho. Wewe unatoka tu kufufuka alafu unaondoka. Sasa unatuachaje baba? Bwana Yesu unatuachaje? Sisi tunachanganyikiwa hapa. Na ndio maana Biblia inasema aliwaagiza mambo mengi katika Roho Mtakatifu. Sasa kuhusu siku hizi 40, ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 7 inaeleza kwamba aliwatokea watu zaidi ya 500. Kwa maana yale niliyopokea, mstari wa 3, kwa maana yale niliyopokea, huyu ni Paulo anaandikia Wakorintho. Kwa maana yale niliyopokea ndiyo niliyowapa ninyi, kama yenye umuhimu wa kwanza, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yasemavyo maandiko. Ya kuwa alizikwa, ndio mambo ya muhimu. Alikufa, alizikwa na alifufuliwa siku ya tatu kama yasemavyo maandiko. Na kwamba alimtokea Kefa, yani Petro, kisha akawatokea wale 12. Alimtokea Petro, akawatokea na wale 12. 6. Baadaye akawatokea wale ndugu waumini zaidi ya 500 kwa pamoja, ambao wengi wao bado wako hai ingawa wengine wamelala. Kwa hiyo wakati anaandika hii barua kwa Wakorintho anasema Bwana aliwatokea watu zaidi ya 500. Haya, mstari wa 7. Ndipo akamtokea Yakobo na kisha mitume wote. Kwa hiyo Yesu alitokea watu wengi, sio tu hawa 120 ambao walikuwepo siku ya Pentekoste.
Biblia inasema hata waumini wengine washirika na wazembe wakuja kwenye Pentekoste kumsubiri Roho Mtakatifu, na wenyewe aliwatokea. Maanake pale Yerusalemu walikuwepo 120. Wengine walikuwa wapi? Wategeaji wa ibada walimkosa Roho Mtakatifu. Naamini walikuja kubatizwa baada ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lakini waliotokea na Yesu ni wengi, sio tu wale mitume. Jamani, tumemwona Yesu. Mmemwona yeye, amemwona. Na huko ameonekana Bwana. Na kwa kweli, Bwana, kwa kweli, mambo ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kuwaimarisha katika imani. Haya. Sasa moja ya mambo aliyotokea, turudi kwenye Matendo ya Mitume sasa. Turudi tena kwenye Matendo ya Mitume. Nilikuwa nakueleza kuhusu ule mstari wa kwamba aliwathibitishia kwamba yuko hai kwa siku 40 na akatembea na kutoka. Sasa nimekuonyesha kwamba aliwatokea watu wengi. Hata hao 500 wametajwa, lakini ni zaidi ya 500. Inaweza kana kama 700 hata 1000, lakini aliwatokea watu wengi. Mstari wa 4. Wakati mmoja alipokuwa pamoja nao, aliwapa amri. Sema amri. Aliwapa amri hii, au aliwapa agizo hili. Moja ya vitu vya muhimu anawaagiza washirika, na hasa wale sasa waliokuwa pamoja naye pale Yerusalemu siku zake za mwisho za kuondoka, anawaambia msitoke Yerusalemu, bali ingojeni ahadi ya Baba ambayo mmesikia nikisema habari zake. Mstari wa 5. Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Jambo hili nililifundisha wiki mbili zilizopita, lakini na wewe ambaye hukunisikia, ngoja nikusaidie kidogo. Moja ya maagizo muhimu aliyoyafanya Yesu ni kuahirisha uinjilishaji, to postpone evangelism and preaching the gospel. It was so important that he postponed the gospel. Can you imagine? Nataka nikuchochee mwanangu, ninapokufundisha kuhusu Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume, ninataka nikujengee shauku ya umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Yesu aliwaagiza wanafunzi wasitoke Yerusalemu, bali wangoje. Wangoje nini? Kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Ubatizo ni nini? Tulizungumza na wakati wa Pentekoste tulifundishwa maana ya neno kubatizwa, maana yake ni kuzamishwa. Kwa hiyo alikuwa anawaambia baada ya siku hizi chache mtazamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. You'll be baptized. Baptize means immersion, immerse, ingiza, tumbukiza, zamisha. Sasa maneno mengine ambayo yametumika, mstari wa 8 unasema atawajilia juu yenu. Hicho kitendo kinaitwa Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Mstari sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17 tunaona neno jingine linalosema mtamiminiwa Roho Mtakatifu. Siku za mwisho mtamiminiwa au mtamwagiwa. Kuja juu, kumwagiwa, kumiminiwa. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 hadi 47 na sura ya 19 mstari wa 6 inasema mtamwagiwa au mtashukiwa. Maneno mawili yametumika, kushukiwa na kumwagiwa Roho Mtakatifu. Matendo 4 mstari wa Matendo 2 mstari wa 4 kujazwa Roho Mtakatifu. Pia unaweza kusoma 4 mstari wa 8, 4 mstari wa 31, 4 mstari wa 13, no, 13 mstari wa 9 inasema kujazwa. Na hii kujazwa imetumika hasa kwa mtu ambaye ameshajazwa Roho tayari. Refilling of the Holy Spirit. Na ndio maana hayo maandiko tutakuja kuyasoma huko mbele ya safari. Yanasema Petro akiwa amejawa Roho, wakati wakiomba wakajazwa tena. Refilling.
Kwa hiyo tunahitaji kujazwa. Hata kama ulishajazwa Roho Mtakatifu, unatakiwa kuendelea. Ni tendo endelevu la kujazwa. Kwa hiyo tendo hili ni tofauti kabisa na Roho Mtakatifu kuja ndani ya mwamini. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Je, hamjui ya kwamba ninyi wenyewe ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwa kifupi sana, unapookoka Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Hilo sina shaka na nina uhakika ninachokizungumza, kwa sababu hebu soma, nipeleke sura ya 6 mstari wa 19. Sura ya 6 mstari wa 19 wa Korintho hiyo hiyo. Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu wenyewe. Mstari wa 20 hapo. Kwa maana mmenunuliwa kwa gharama, kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haya, hebu twende Warumi 8 mstari wa 9 na mstari wa 11. Lakini ninyi hamtawaliwi na mwili, bali na Roho, roho kubwa. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu yeyote ambaye wa Kristo, yeye si wa Kristo. Kwa hiyo when you are born again, unapozaliwa mara ya pili, Roho anakuja kukaa ndani yako kuthibitisha kwamba wewe ni mali ya Kristo, na usipokuwa na huyo Roho wewe si wa Kristo. Sasa hiki ni kitendo ambacho Biblia inatumia neno kukaa ndani ya muamini. Mstari wa 11 hiyo hiyo Warumi 8. Nanyi ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu ataihuisha pia miili yenu ambayo hufa kwa ajili ya Roho wake akae ndani yenu. Amezungumza mara mbili mbili, ndani yenu, ndani yenu, ndani yenu. Tumalizie na Waefeso 1 mstari wa 13 hadi wa 14. Alafu niondoke hapo sasa. Pia ninyi mliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli, injili ya wokovu wenu. Mkisha kuamini ndani yake mlitiwa muhuri, yaani Roho Mtakatifu mliyeahidiwa. Yeye ambaye ni amana yetu, akituhakikishia urithi wetu hadi ukombozi wa wale walio milki ya Mungu kwa sifa ya utukufu wake. Kwa hiyo tumetiwa muhuri, Roho Mtakatifu, sina shaka na hilo. Hiki ninachozungumza kubatizwa, wapendwa, anawaelekeza walokole waliokuwepo, waliookoka, wanafunzi wake, ndio wanaambiwa mtabatizwa baada ya siku hizi chache. Sio swala la kuokoka wakati wa kuokoka. Nyie ambao mlioamini, Petro ndio maana anasema tubuni muamini, na hiki kipawa kitakuja juu yenu, mtabatizwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawapata waamini. Mkishaamini hiki kipawa mnachokiona, tutasoma wiki ijayo, tutasoma sura ya 2. Petro anawahubiria anasema msifikiri kwamba tumelewa, hapana. Ni Roho amekuja. Yesu alivyopaa amemwachia Roho na amekuja juu yetu. Hata nyinyi mkiokoka mnaweza kubatizwa hivi. Paulo anawauliza sura ya 19, tutakwenda kusoma baadaye, tutafika huko sura ya 19 Matendo ya Mitume. Je, mlipoamini mlibatizwa? Wanasema hata Roho Mtakatifu hatujui. Kwa hiyo I'm talking something different. Naomba wapendwa, ninaposema ubatizo wa Roho Mtakatifu, elewa ni kitendo kinachojitegemea nje ya wokovu. Sawa wapendwa? Sawa. Haya, twende turudi kwenye ile Matendo ya Mitume. Nimefafanua mstari wa 5. Hebu tuendelee kidogo sasa, mstari wa 6. Mitume walipokuwa wamekusanyika pamoja, wakamuuliza Yesu. Kwa hiyo hapa sehemu ya kwanza Nilikuwa nafundisha sana kuhusu umuhimu wa Roho Mtakatifu, na niendelee hata hapa, ni umuhimu huo, japokuwa ina change gear kidogo maelezo. Hebu tuende. Mitume walipokuwa wamekusanyika pamoja, wakamuuliza Yesu, Bwana, je, huu ndio wakati wa kuwarudishia Israeli ufalme? Yesu, umeanza kuzungumza mambo mengi. Sasa ulisema utakufa, utazikwa, utafufuka na utachomoka kwenda mbinguni. Na sasa umetupiga umuhimu wa kukaa na kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini hebu tuelewane. Je, sasa hivi ndio wakati wa kuwarejeshea ufalme wana wa Israeli? Wanatheolojia tunaamini hivi, walichokuwa wakizungumza hapa ni glorification of the Israelites, ni kutukuzwa kwa Waisraeli. Actually walikuwa wanazungumzia kuhusu utawala wa miaka 1000 pamoja na Kristo. Unajua makao makuu yatakuwa Yerusalem ya dunia nzima. Wakati wa utawala wa miaka 1000 pamoja na Kristo, makao makuu yatakuwa Yerusalem. Sasa hapo ndio Israeli atatukuzwa. Nitakuja niwafundisha Matendo ya Mitume siku nyingine. No, Ufunuo. Niliwafundisha vijana kuhusu Ufunuo. Sasa wenyewe wakawa concerned na kwamba hebu tu, yani fikiria, yani wamekwenda, yani ni kama ni wimbo, kama ni nyimbo unasikiliza, umekwenda mpaka ule wimbo wa mwisho. Yani hapo yanaendelea hapo katikati, huyaje ukafa forward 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 forward. Wenyewe wanaanza kuwaza ufalme. Yesu akamwambia mna kazi ya kufanya wanangu, subirini kidogo. Sasa sikiliza mstari wa 7. Nampenda Yesu. Yesu akamwambia si juu yenu kujua nyakati na majira ambayo Baba ameyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8, very important, na ndio huo nimewaambia una summarize. Lakini mtapokea nguvu. Ninajua ukiwa mnaouwaza, ninajua jinsi mnavyoona mimi naondoka, ngoja niwasaidie wanangu hizi nguvu. Leo ngoja niseme tena kwenye nguvu, nikupe tu scenario kidogo kidogo tu nielewe. Bwana wao waliyefanya naye kazi miaka hii 3 sasa anaondoka. Mnafikiri walikuwa na hali gani? Walikuwa na furaha? Yaani tuzungumze tu kweli, unafikiri walikuwa na furaha kwamba hey, bwana ndio naondoka? Hapo tu mbele akachomoka, yaani mistari tu ya mbele hapo akaondoka. Amemaliza kuambia hapa. Kwa hiyo hali walikuwa na kabili, kwanza Bwana anaondoka, huzuni, watafanyaje? Wanyakyusa wanasema po itakuwaje? Po itakuwaje sasa? Bwana mwenyewe ndo anaondoka. Hivi atakayetuongoza ni Petro huyu ambaye mara amkane Yesu, mara tuambie tukavue samaki tuachane na biashara ya kuhubiri Injili, mara aulize tutapata nini. Huyu ndiye atakuwa kiongozi? Labda Yohana ambaye alikuwa analala miguuni. Aka kajamaa kadogo aka kalikuwa kanadeka sana dogo, na wewe ulikuwa unadeka sana. Mara utuambie kwamba mwanafunzi aliyependwa na Yesu akiwa miguuni pake, wewe si useme tu Yohana, tunajua ni Yohana. Sasa aka kadogo haka ndio katatuongoza au itakuwa ni nani? Yesu Mungu wangu anaondoka. Alafu anaondoka kipindi gani? Ndio wao waumini wa kwanza, na wengi wao nitakufundisha walikuwa wanatoka Galilaya, sio wazawa wa Jerusalem, sio watoto wa mjini, ni watoto wa Galilaya, wa shamba fulani hivi kutoka Galilaya. Galilaya unavuka Samaria, unaenda juu zaidi, ni kaskazini tena, ndio jimbo au mkoa wa Galilaya. Kwa hiyo hawa kina Petro wote wengi wao, na ndio maana hata malaika tutasoma baadaye anasema enyi watu wa Galilaya. Wengi wao wanafunzi walitoka Galilaya, wa shamba fulani hivi, wamekuja tu mjini Jerusalem.
Halafu ameambiwa mbaki Yerusalemu. Nachotaka kupa picha ni hivi: wazee wa dini ya Kiyahudi wako Yerusalemu. Ndio maana Sanhedrin walikuwa baraza lile la Wayahudi pamoja na Mafarisayo na Masadukayo, walimu wa theolojia wamebobea, walikuwepo pale Yerusalemu. Sasa na Yesu anawaambia waanze kuhubiri pale pale Yerusalemu. Fikiria, wanawaza hivi, tutahubirije Injili? Yesu tu mwenyewe walimzingua. Yesu mwenyewe walimletea fujo. Sisi, hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, dola yenyewe ya Kirumi, sio Wayahudi. Sasa labda tuulizage tu kwamba hivi sasa lini Wayahudi tunatawala lini? Ndio maana wanauliza hivi, ndio wakati sasa tunakwenda kutawala Wayahudi au itachukua siku nyingi? Alafu na Yesu naye anawapiga chenga, naambia sio juu yenu kujua, ila anawapa kitu cha msingi. Mstari wa 8, wanangu, mnahitaji nguvu, nguvu ya kushinda majaribu yote haya, nguvu ya kushinda kila kinachowapa wasiwasi, nguvu ya kushinda kila kinachowaondolea ujasiri. Ninawaletea jambo, ninawaletea ahadi, na hii ahadi subirini hapa hapa, na msithubutu kusema nyie Yesu Yesu, ondokeni, yaani mkajifungie, mwanze kuwaza Roho Mtakatifu. Mambo ya kutoka hapa na mihemko yenu mwanze kuhubiri Injili, atakaowakuta mimi simo. Ninawaambia hivi, hata kuhubiri nimeahirisha. Kaeni msubiri Roho Mtakatifu. Sasa hivi kanisa, wanangu, mimi nina swali dogo tu. Tutapataje kupona tukifanya kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu? Ya kutukwaza ni mengi, ya kutuumiza ni mengi, ya kututoa amani ni mengi. Tutawezaje kuishi bila Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiye anayeleta nguvu. Haya, tusome sasa hilo andiko. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na mna kazi ya kufanya. Mkishapokea huyu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu, ndipo mwanze kupiga injili hapa Yerusalemu. Anzeni kuvuruga. Yaani hapa hapa, yaani mkiona tu siku ya Roho Mtakatifu mpa, ondokeni, anzeni kupiga injili Yerusalemu. Yerusalemu yote hii muichakaze na injili. Huyo Roho Mtakatifu atawatia nguvu. Na mkitoka Yerusalemu, pandeni Uyahudi yote hii chakazeni. Mkitoka Uyahudi nendeni Samaria, Samaria nendeni kwenye miisho ya nchi kote duniani. Nendeni hapo, nawapa ruksa. Ngoja nikusaidie mambo mawili. Jambo la kwanza ni kupokea nguvu. Kigiriki hili neno nguvu inaitwa dunamis. Dunamis, D-U-N-A-M-A-S, dunamis. Linatokana na neno la Kiingereza linaloitwa dynamite au dynamo au dynamic. These are the root words in English. Dynamite, dynamo, dynamic. Kwa lugha rahisi sana ya Kiswahili ni nguvu iliyo katika utendaji, ni nguvu ya mlipuko. Kiswahili sana unazungumzia baruti, hizo dynamite unazungumzia kitu baruti. Mnafahamu baruti? Kina nani wanajua? Nani? Wewe najua mko migodini. Si mnaelewa mnavyochoronga miamba mnaweka baruti. Hivi ukichoronga hapa ukaweka baruti na sisi tumo humu ndani, kuna kitu kitabaki?
Hapa tu wakichoronga hapo katikati tu hapo, choronga chorrrr, alafu weka baruti, alafu lipua. Hapa ni mshike mshike. Na kuambia wote hapa, kama sio kufa wote, atapona mmoja wawili, na yeye atakwenda hospitali, watamfikishia ICU. Maana kila kitu hapa kitasambaratika, kila kitu. Sasa huyo ndio anafananishwa na nguvu inatokana na Roho Mtakatifu. Dynamite, nguvu ya mlipuko. Na hii ndio Roho Mtakatifu anaileta. Na ndio maana inaambatana na ishara, maajabu, miujiza, mambo yaliyoshindikana yakawezekana. Hakuna kinachosimama mbele ya Roho Mtakatifu. Nakutamanisha Roho Mtakatifu. Oh, nataka nikutamanishe Roho Mtakatifu. Sasa nawaambia mtapokea nguvu kama hiyo, na nitakuonyesha sura ya pili wiki ijayo. Walipojazwa tu Roho Mtakatifu, hakuna aliyewafundisha kina Petro hata kuhubiri. Wanatoka nje, watu wanawashangaa shangaa, sema sikilizeni, sisi hatujachanganyikiwa. Nimesikia hapa watu wanasema tumelewa. Alipiga injili Petro, injili watu 3,000. Hiyo ni nguvu ya baruti jamani. Watu 3,000 wanaokoka. Hivi unafikiri ni ushawishi wa kibinadamu? The guy was anointed. Yaani kila anachosema ni mlipuko, na ndio maana tutakwenda kusoma hizo sura ya 4, ya 5, anaitwa sura ya 3, anaitwa sijui kiwete ametembea, nguvu ya baruti imeshafanya kazi. Wanamwambia, anaambia tumtii nani? Hivi nyie ndio kutubabaisha? Sanhedrin nyie. Si nyie ni wanadamu tu kama sisi. Tunayemtii yupo ambaye ndio ametupa hizi nguvu. Kwa jina la nani mnahubiri? Kwa jina la Yesu. Wala hatupindishi maneno. Wewe unaonaje ukiitwa huna nguvu? Na wewe ni mlokole. Kitu kama hicho. Nilishawahi kumfuata mtu mmoja aisee, ameacha wokovu. Niko chuo kikuu. Naambia bwana, nasikia wewe ulikuwa umeokoka wewe ulivyokuwa jeshini. Akasema kitu kama hicho. Nasema una maana gani? Nikasema hata sasa niko ile kitu halisi bado kipo, lakini sio kwa mtindo unaotaka wewe. Nikamwambia wewe umeshakufa wewe, acha maneno. Alafu nilikuwa kainjilisti fulani hivi matata. Nikamwambia aisee, kama uliacha wokovu wetu kwa sababu ya kufaulu mitihani ya udaktari, nakwambia hivi, na udaktari wenyewe hupati. Najutiaga mpaka leo. Alishiaga mwaka wa 3 akafeli. Nasema Mungu, haya maneno haya, hii baruti, nguvu ya baruti, usichezee nguvu ya baruti, unajua. Na ndio maana utaki Mkristo kusema sema. Na ndio maana wanangu mtaelewa mimi sitaki kuwalaani hapa madhabahuni. Yaani sitaki kusema mmelaniwa. Najizuia kweli. Yaani hata kama mkinikwaza. Yaani najizuia kusema neno madhabahuni hapa. Ndio maana maisha yenu hamnitegemezi. Walionipa watu wenyewe ni wanne tu, wamenipa 160,000. Wengine hamkuniona, mimi sio mchungaji wenu. Siku nyingine sijui hata hizo biashara zenu kama mtafanikiwa. Sasa hayo maneno sio mazuri. Nakwambia kweli, ni mtumishi wa Mungu mimi naelewa. Kinywa changu, matamshi yangu yanatoka, ni kweli naweza nikaumia katika Roho Mtakatifu, jambo likaniumiza. Lakini kutamka laana no. Na hiyo nishamwomba Mungu. Na ndio maana mnasikiaga hapa madhabahuni mimi, hata msipotoa nitawatia tu moyo kwamba ni vizuri jamani tutoe tusaidiane, ni vizuri tufanye kazi ya Mungu na nini, lakini sio kuwatamkia laana. Sasa yule bwana mimi nishajifunza, nikamwambia hutoboi chuo hiki bila Yesu, hutoboi. Nenda tukaibe mitihani. Wewe unaogopa unataka kuiba mitihani, nenda kaibe. Sasa brother, haya maneno mengine sio mazuri kuwa tunatamkiana. Nikamwambia ndio nimeshasema hivyo. Pona yako rudi kwa Yesu. Jamaa hakurudi. Kwani alimaliza. Alafu mimi niko mwaka wa kwanza, yeye yuko mwaka wa pili chuo kikuu. Ni brother yani. Sasa mimi najiuliza, naambia kalikuwa fire kweli kale kajamaa.
Tukienda chuo kikuu kule anambia mnamfahamu fulani, hey. Bwana tulikuwa naye jeshini, alikuwa fire, mtumishi wa Mungu mzuri. Anambia mbona kwenye fellowship hatumuoni? Mimi huku kuna chemka. Nikasema nitamtafuta kwenye chumba chake. Nikamtafuta, nikamfuata chumba. Bahati nzuri naingia yuko peke yake. Brother, nimekuja, mimi naitwa Leonard Maboko, niko mwaka wa kwanza. Ah, Mgya. Unajua wa kwanza ndio kwanza hata mjui hata mitaa ya chuoni. Yaani kielele chako. Mimi mwenyewe nilipigwa mwaka mmoja, nikarudia. Ila nikatoboa bana. Hey, Mungu, hey, Mungu mzuri asie. Udaktari akanipa, lo, alinivusha ila kwa mbinde. Hey. Ilimhitaji Roho Mtakatifu na ujeuri jeuri. Mke wangu anakumbuka. Nilikuwa na mpendwa mmoja anaitwa Patrick Mbanga, sitasahau. I say, tulikuwa tunakiri kama Yoshua na Kalebu. Nasema udaktari tunao hapa kwenye mifuko, tuwaonyeshe. Msihangaike wapendwa, tunawatia moyo watu kanisani. Ye katibu wa kanisa, mimi mzee kiongozi. Mnafikiri udaktari hatuna? Hapo umepigwa sapu hapo. Ah! Ambia mpendwa, tujipe moyo. Hii injili inatakiwa watu wenye ujasiri. Yaani bila kuchochea, bila kusema hayataumbika. Bwana yule mpendwa alisoma miaka 8 udaktari wa miaka 5. Mwenzangu mimi nisoma miaka 6, yeye miaka 8. Mwaka wa kwanza akapigwa, akaenda mwaka wa pili. Alivyoingia tu akaonja mwaka wa pili akapigwa tena. Akaenda mwaka wa tatu akavuka wa nne, alipofika wa tano akapigwa tena. Miaka 8. Mimi nikamwambia yeye, Mungu ndio amekupendelea. Unajua hiyo tulikuwa na lugha fulani ngumu. Naambia Mungu amekupendelea sana mwenzangu wewe. Kutajaribiwa kupita kiwango cha imani yako. Mimi ameniona dhaifu dhaifu akaona miaka 6 inanitosha. Hizo lugha najua tukiwaambia leo mtasema unanitukana mpendwa. Kwa kweli wewe kwa sababu umepita. Yupo mpaka leo Dr. Mbanga. Hata juzi amenichangia hela nzuri tu ya harusi. Mungu ambariki. Bado rafiki yangu so corrected. Ah! Hivi nilikuwa nahubiri nini? Dynamite. Dynamite jamani. Nguvu, nguvu, nguvu. Nilikuwa na uwezo, nguvu zinaweza kupasua miamba. Na nguvu zinatusaidia kuvuka kwenye maisha yoyote. Mtaona tutakapokwenda tunapojifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, sio tu kuhubiri, japokuwa hapa kwa umaalum ndio tumalizie, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Nataka ni capitalize kwenye mashahidi. Mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria hadi miisho ya dunia. Mnaelewa maana ya neno mashahidi? Kwenye Kigiriki ni martus, M A R T U S, martus. Kwenye Kiingereza ni Martha, Malta. Sijui natamkwa Malta. M A R T Y R. Malta hasa ni mfia dini au mfia imani. Somebody who dies for his faith, for his belief, for a religious belief. Hata dini, hata anayekufa kwa ajili ya imani yake nyingine naye ni anakuwa martyred. Sasa hili neno kuwa shahidi maana yake hasa ni kwamba mtakuwa wasemaji wa huu ukweli wa Injili hata kama itawagharimu kifo. That's what it means. Mtakuwa mashahidi, maana yake mtaipiga hii Injili kiasi kwamba hata kama gharama yake ni kifo. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, mitume wote 12 walikufa kwa kuuawa kwa sababu ya Injili, kasoro mtume mmoja anaitwa Yohana. All the 12 apostles were martyred. Walikufa kwa ajili ya Injili. Waliuawa, wengine walikatwa vichwa, wengine walisurubishwa, wengine kila mtu all kinds of nini matatizo na mateso. Wote 12 hakuikana imani. Kasoro ya Yohana. Yohana naye ndio huyo aliyefungwa kisiwa cha Patmo.
Alipotoka huko, historia zinaonyesha kuna siku wakamtumbukiza kwenye pipa la mafuta. Ndio mateso aliyopewa, lakini Mungu akamponya. Baruti. Sijui nikwambie nini kuhusu hii baruti. Unaweza ukaniuliza hao wengine, kwani baruti hazikuwapata? Mtakuwa mashahidi. Swali langu ni dogo tu. Wewe ni shahidi wa Yesu? Are you ready to die for Jesus? Hivi leo akitokea jamaa hapa akatuambia kutoka hapa mpaka umkane Yesu, kutokea tu mlango pale, ngoja tutengeneze tuzibe na madirisha. Watokee pale. Maka wengine mtapata hapa, he, nini huko? He. Chwa, hata Catherine na unene wake ataruka hapo. Na hivi uko dirishani utasikia tu chwa chwa. Catherine yuko mwepesi namna hii. Sasa mimi huku ndio hey. Hey. Kuna watu walishawahi kufanyiwa hivyo. Alafu jamaa akasema wote humu ndani. Kumbe jamaa lipendwa kwenye nchi za kikomunisti huko, lipendwa liaskari limeokoka. Likafika likawa terrorize humu ndani na mtutu. Pa, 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 wote chini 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 chini. Kuna ushuhuda kabisa wa kweli huo. Akaambia, akachukua sijui ni msalaba, sijui ule tunaweka misalaba sijui. Akaweka pale akasema, pona yako, tema mate hapo. Mtemee Yesu, ambie Yesu sikutaki tu. Unaondoka. Mlango ule pale. Anayebaki halali yangu ni kichwa. Halali yangu mtutu. Wakaanza tu. Hata ukilia na machozi, wewe sio shahidi. Unapita kwenye mchicha. Mungu tusaidie. Wakapita, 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 wakabaki wachache. Na mchungaji, naomba Mungu nipe ujasiri wako kama huyu jamaa. Huyo mchungaji akasema, Mungu siwezi kufa, siwezi kukulaani, siwezi, niko tayari kufa, niko tayari kuwa shahidi. Bwana unachelewa, piga hiyo bunduki yako, piga, fumua ubongo wangu hapa, itokee huko, hamna shida. Akainamia msalaba, akasema, Yesu wangu ulinifia, hata sasa ninakuona kama Stefano umeketi mkono wako wa kuume, niko tayari kufa kwa ajili yako. Jamaa likamwambia, Pastor, pastor, hebu simama, na mimi ni Mkristo mwenzenu. Hawa wote fake hawa. Ameondoka. Huna kanisa hapa mpendwa, anza tu upya kupiga injili. He? Unaonaje hiyo? Nyie mtamtetea Yesu? Nani atakuwa wa kwanza kuondoka? Au utakuwa kama Petro, tuko tayari kufa kwa ajili yako. Kanakuja kabinti tuka house girl. Na wewe ulikuwa naye, ambia mimi. Unaona nafanana naye, ndio alikuwa hayuko tayari kuwa shahidi. Muone Petro baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, anasema sikiliza, mtuue, mtufanyie chochote, hatutaacha kuli. Wanacharazwa viboko, Biblia inasema wakatoka wakifurahi kwa sababu wamestahili kuchapwa kwa sababu ya Yesu. Tutasoma hizo sura. Sio Petro unamfahamu. Na mimi nataka ufike hapo. It comes to your salvation. You have to die for your salvation. Die for your faith. Kidogo tu umeshaacha wokovu. Kidogo tu umeshaacha wokovu. Jaribu gani la kukushinda? Roho Mtakatifu yupo. Kuwa mashahidi ni pamoja na nyakati kama hizo. Unateswa kwa sababu ya Kristo na uko tayari. Na ndio maana ya kuwa shahidi. Kama ulikuwa hujui maana ya kuwa shahidi, ndio hiyo sasa. Watu napitaga haraka tu shahidi. Yaani alikuwa anawaambia mtakuwa watu ambao mko tayari kufa kwa ajili yangu. Haya, ngoja nimalizie sasa. Twende haraka sasa nimalizie mstari wa 9. Hii nyingine ni maelezo yako yamenyoka tu. Baada ya kusema mambo hayo, walipokuwa wanatazama akachukuliwa. Hey.
Mtakuwa mashahidi na nini na nini na nini. Maneno ya Yesu ya mwisho aisee alikuwa magumu. Ai! Mtapokea nguvu, mtakuwa mashahidi. Baada ya kusema hayo, walipokuwa wanatazama, akachukuliwa juu mbinguni mbele ya macho yao, na wingu likampokea wasimuone tena. Shwa! Kazi kwenu sasa. Tufuile. Kaondoka Bwana wetu. Natamani niwaone. Yaani mimi nilikuwa nafikiri hiyo, sijui nani alitengenezaga sijui kuna mtu ametengeneza filamu nzuri, walikuwa wanajihisi namna gani. I want to feel that feeling when Jesus is ascending. Yaani natamani mtu anitengenezee picha ya kuwaona nyuso za kina Petro wakati anatawanyika. Kapotea. Sasa wanangu inakuwaje sasa? Na maisha bila Yesu. Maisha bila Yesu yanaanza. Maisha bila Yesu yanaanza wapendwa. Haya, tuendelee mstari wa 10. Walipokuwa bado wakikaza macho, hapo ameeleza vizuri. Walibaki wamekaza macho. Mstari ule sasa ameshatoweka. Ina maana walibaki wamefanya hivi. Hawaamini macho yao. Ulishasikia hatuamini macho yenu? Wacheza mpira wanajua. Hawaamini macho yao na wengine ya viola. Haya, twende hivyo hivyo. Jamani, nyie ambao hamtaki mambo ya mpira, nimesema tu kwamba kuna namna ya kushangilia. Anyway, Biblia inasema wakabaki wamekaza, wanaangalia. Na Yesu ameshatoweka hapo. Hiyo nafikiri ni nzuri sana. Wanaotunga filamu mje mnisaidie wanangu. Walipokuwa bado wakikaza macho yao kuelekea juu, alipokuwa akienda zake mbinguni, tazama ghafla wanaume wawili, hao ni malaika, waliovaa mavazi meupe wakasimama karibu nao. Wakasema, enyi watu wa Galilaya. Niwaambia watu wa Galilaya, uzuri nimeshawafafanulia. Wanafunzi karibu wote, sio wote, lakini na hasa wale 12 wote walikuwa ni wa Galilaya. Sikuisema hiyo. Wale wanafunzi wake Yuda Iskariote tu ndio alikuwa anatoka eneo la Uyahudi. Lakini wengine wote walikuwa wanatoka Galilaya, kina Petro, kina Yohana, kina wote walikuwa wanatoka Galilaya, ambako na Yesu Kristo ndiko alikotokea kwenye huo mkoa. Si alikulia Nazareti naye. Kwa hiyo aliwachagua wanafunzi wake wengi. Sasa ndio maana huyu anawageneralize malaika na nafikia na address wale mitume. Enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama juu angani? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atarudi tena jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Ngoja nikwambie mwanangu, Yesu anarudi. Huyu ni malaika, Yesu anarudi. Fanya yote yafanyayo, lakini Yesu, kumbuka, Yesu atarudi. Anawaambia nyie mnamwangalia anavyokwenda ndivyo atakavyorudi. Kwa hiyo hapa cha kuona ni kwamba atarudi kwa jinsi hiyo hiyo. Hebu ngoja nifafanue kidogo jinsi hiyo hiyo. Jambo la kwanza, atarudi akiwa anakuja na mawingu kama alivyomchukua mawingu yatarudi. Ufunuo 1 mstari wa 7. Ufunuo 1 mstari wa 7, tutarudi baadaye huku. Ufunuo 1 mstari wa 7 inasema anakuja na mawingu. Tazama yuaja. Tazama anakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Hiyo. Kwa hiyo jinsi hiyo hiyo maana yake anakuja kama alivyotoka, mawingu yanamrejesha. Safari hiyo haji kuzaliwa na Bikira Mariamu. Safari hiyo anakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Mstari wa jambo jingine, atashukia hapa hapa Yerusalemu. Hivi mnajua baada ya unyakuo, unyakuo ni tofauti na Yesu kuja mara ya pili. Yesu kuja mara ya pili atakanyaga mlima ule ule wa Mizeituni, ule ule aliondokea, ndio hapo hapo atatua tena kuja kutawala dunia miaka 1000 anapoanza. Zekaria 14 mstari wa 4. Wale ambao wanapenda kuchimba haya mambo tuwasaidie. Kwa hiyo jinsi hiyo hiyo nafafanua hilo jinsi hiyo hiyo. Zekaria 14 mstari wa 4. Atashuka tena Yerusalemu katika mlima wa Mizeituni. Siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni, ndio Biblia inavyosema, mashariki mwa Yerusalemu. Nao mlima wa Mizeituni utagawanyika mara mbili, kuanza mashariki hadi magharibi, ukifanya bonde kubwa nusu ya mlima ukisogea kuelekea kaskazini na nusu kuelekea kusini. Nitakuja niwafundishe habari za eschatology. Hiyo achana nayo, lakini nataka tu kukuonyesha kwamba anashuka kwa mawingu na atashukia pale pale. Kwa hiyo alimaanisha kweli.
Hawa malaika walimaanisha walichokuwa wanazungumza. Sasa mstari unaofuata ni muhimu sana pia, mstari wa 12. Ndipo waliporudi Yerusalemu kutoka mlima wa Mizeituni. Si nimewambia mlima wa Mizeituni ndipo walikuwa wamekusanyika, uliokuwa karibu na Yerusalemu, umbali wa mwendo wa Sabato kutoka mjini. Mstari wa 13. Walipowasili mjini Yerusalemu, walikwenda gorofani kwenye chumba walichokuwa wakiishi. Si nimekwambia watu wa Galilaya hawa. Wale waliokuwepo walikuwa Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, wote hao ni wa Galilaya hao. Tomaso, Bartolomayo, Matayo, Yakobo mwana wa Alfayo, Simoni Zelote na Yuda mwana wa Yakobo. Mstari wa 14. Hawa wote waliungana pamoja katika maombi. God help us. Kusubiri ahadi. Jambo la pili ni kusubiri ahadi. Unafanya nini unaposubiri ahadi? Unafanyaga nini unaposubiri ahadi? Hapa umeambiwa baada ya siku chache, na ashukuriwe Yesu akuambia nitawaletea baada ya siku 10. Hivi mnajua Roho Mtakatifu alikuja baada ya siku 10? Yesu ameondoka baada ya siku 10 ndio Roho Mtakatifu akaja. Siku 40 alikuwa akitembea pale na wanafunzi, anawatembelea. Siku 10 zilizofuata ikafika siku ya 50 ambayo ni Pentekoste, na ndio Roho Mtakatifu akashuka. Kwa hiyo zilipita siku 10 baadaye, baada ya kuwa Yesu amepaa. Zilipita siku 10, lakini hakuwaambia lini, aliwaambia tu baada ya siku hizi chache. Wewe ukiambiwa unapata ahadi, huwa unafanya nini wakati unasubiri? Mambo yatajipa tu. Sasa ameshasema. Amesema ahadi ni ya kwangu, itakuja tu. Si Yesu amesema, kwani hamkumsikia? Biblia inasema wakarudi Yerusalemu, na hata Yesu hakuambia muombe. Wakarudi Yerusalemu, wakaungana pamoja katika maombi. Pamoja nao walikuwepo wanawake kadhaa na Maria mama yake, walikuwepo wanawake kadhaa na Maria mama yake pamoja na ndugu zake Yesu. Ndugu zake Yesu ni kina nani? Jamani, hapa tunaamini kwamba baada ya Yesu ama alipofufuka tu ama alipokuwa amekufa, ndugu zake waliokoka. Huko nyuma si unajua alikuwa anampiga biti kaka zake, dada zake, mpaka akawaambia kaka zangu na ndugu zangu sio nyie, ni wale wanaotii neno la Mungu. Lakini Yakobo, kwa taarifa yako, kaka aliyefuatia anaitwa Yakobo, alikujaga kuwa askofu wa kanisa ya Yerusalemu. Nitakuja kuwafundisha. Kaka yake Yesu. Sasa na wenyewe walikuwepo, hata waliokoka hivi washirika wa juzi juzi hao. Waliokoka labda wakati Yesu anateswa au baada tu ya kufufuka. Au ile siku sasa anatembea siku 40, akasema huyu brother huyu, sio wa kawaida jamani. Tulikuwa tunamuona tu ndugu yetu. Inawezekana ndio kipindi wanaokoka. Haielezwi vizuri waliokoka wakati gani, lakini inasemekana wote waliokoka. Mmoja wapo ni Yakobo, mwingine Yuda. Yule aliandika kitabu cha Yuda. Kitabu cha Yuda kimeandikwa na ndugu yake Yesu. Na kile kitabu cha waraka wa Yakobo amekiandika Yakobo ndugu yake Yesu. Sawa wapendwa? Sasa hawa nao walikuwepo, na mwingine alikuwepo anaitwa Yusufu au Yose, na mwingine anaitwa Simoni. Alikuwa na kaka wanne, wadogo zake wanne. Biblia inasema na hawa walikuwepo, wakadumu katika kuabudu, katika maombi, wakadumu katika ibada. Mstari wa 15 tumalizie. Katika siku hizo Petro akasimama katikati. Okay, nimalizie hii kwamba kikubwa kwenye mistari hii, mstari wa 13 na 14. Unaposubiri ahadi yoyote ya Mungu, isubiri ukiwa katika maombi. Yesu akikuahidi, Mungu akikuahidi jambo lolote, litafutie hapa. Mwambie Mungu asante kwa sababu siku yangu inakuja. Asante kwa sababu ahadi yako itatimia. Na ndicho kinatufundisha. Hawa jamaa walikuwa serious. Waliamua kuomba. Sasa wakati wanaomba, ibada zinaendelea. Hii mistari ya mwisho inachekesha kidogo, lakini ngoja nitakufundisha. Katika siku hizo Petro akasimama, wakati anaendelea na maombi, ibada, Akasimama katikati ya waumini, jumla yao wote walikuwa wapatao 120. Nimekwambia walikuwa 120. Akasema, tumalizie, twende twende twende. Ndugu zangu, ilibidi andiko litimie ambalo Roho Mtakatifu alitabiri kupitia kwa Daudi kuhusu Yuda aliyewaongoza wale waliomkataa Yesu. Kuna Yuda maneno yameandika. Yuda alikuwa mmoja wetu, kwa maana na yeye alichaguliwa ashiriki katika huduma hii. Basi Yuda alinunua shamba kwa zile fedha za uovu alizozipata. Kumbe jamaa zile hela zile vipande 30 alikwenda kanunua shamba jamaa. Akiwa huko shambani akaanguka, akapasuka na matumbo yake akatoka nje. Mungu apishe mbali. Kila mtu Yerusalemu akasikia habari hizi, kwa hiyo wakapatikana mahali hapo kwa lugha yao, wakapaita mahali hapo kwa lugha yao Akeldama, yaani shamba la damu. Kama vile ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi, mahali pake na pawe ukiwa, wala asiwepo yeyote atakayeishi humo, yani katika shamba. Lakini interest yangu ni hapa ya mwisho, na anakoti tena andiko jingine, mtu mwingine aichukue nafasi yake ya uongozi. Alisoma maandiko Petro bwana. Kwa hiyo inatubidi tumchague mtu mwingine miongoni mwa wale ambao wamekuwa pamoja nasi wakati wote Bwana Yesu alipoingia na kutoka katikati yetu. Kuanzia ubatizo wa Yohana mpaka siku alipochukuliwa kutoka kwetu kwenda mbinguni. Kwa kuwa mmoja wao inabidi awe shahidi, awe shahidi, awe shahidi pamoja nasi wa ufufuo wake. Wakapendekeza majina ya watu wawili, Yosefu aitwaye Barsaba ambaye pia alijulikana kama Yusto na Mathia. Kisha wakaomba wakasema, Bwana, wewe wajua moyo wa kila mtu, tuonyeshe ni yupi kati ya hawa wawili uliyemchagua, ili achukue nafasi ya huduma ya utume ambao Yuda aliacha ili aende mahali pake mwenyewe. Kisha wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Mathia, naye akaongezwa kwenye wale mitume 11. Mathia anaitwa Mathia. Sasa kama kawaida ibada zinaendelea, wanafanya ibada, wanaomba, mwisho wake jamaa akavuviwa. Huyo ndugu yangu Petro akavuviwa. Sasa hebu soma huo mstari wa 20, turudishe kwenye mstari wa 20. Alafu pale mwisho anasema mtu mwingine na aichukue nafasi yake. Nilikuwa nasoma maandiko. Ni kweli hata hiyo mahali pake pawe ukiwa ni maneno yapo kwenye Zaburi. Lakini mimi interest yangu iko kwenye hiyo kwamba hivi kuchagua viongozi alipata wapi haya maono? Haya, Zaburi 109 mstari wa 8. Linganisha hii na Zaburi 109, nitakueleza 109 mstari wa 8. Siku zake za kuishi na ziwe chache, nafasi yake ya uongozi ichukuliwe na mtu mwingine. Ndio quotation aliyo quote. Zaburi 109 mstari wa 8. Nafasi yake. Sasa iko hivi, sio kwamba haya yalikuwa maneno yanatabiri kuhusu Yuda, lakini ni moja ya maandiko ambayo Zaburi, mtunga Zaburi huyu alikuwa analalamika kuhusu watesi wake Daudi. Anasema hawa watesi wake anawaombea laana. Analalamika kwa Mungu, anaombea laana. Anasema hata viongozi, huyu jamaa akiwa kiongozi nafasi yake, yani siku zake afe haraka ili nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Sasa Petro anakoti hayo maandiko. Mimi kinachoni impress, alikuwa msomaji wa neno. Petro alikuwa anajua bwana, mpaka Zaburi ya Daudi anaijua. Akasema sasa application ya hili ni kwamba mtu aliyezingua alikuwa kiongozi, basi nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Kwani mimi hapa naweza kukwambia wewe utapokea nguvu, alafu nakwambia nguvu ya kushinda majaribu, nguvu ya kushinda majaribu ya biashara, nguvu ya kwani nguvu ndio iliyosemwa hapo? Ni application. Sasa katika kusoma andiko hili Petro anasema kuna andiko linasema kama mtu alikuwa kiongozi achukue mwingine. Kwa hiyo akatumia hiyo andiko wakamchagua. Sasa wanatheolojia tunabishana bwana, tuna mabishano mengi. Hivi Mathia alikuwa ni chaguo sahihi la Mungu? Wengine wanasema hapana. Kwani Mathia ulishasoma kitabu cha Mathia? Au yani ndio anaishia hapa hapa, humsikii tena Mathia. Na yeye amechaguliwa, na yeye miongoni mwa mitume by the way.
Alihubiri wapi haijulikani. Aliandika kitabu gani haijulikani. Alifanya miujiza gani haijulikani. Matokeo anakuja kuchaguliwa mtume mwingine ambaye hata hakudhaniwa, anaitwa Paulo. Sasa watu wengine wanasema inawezekana huyu ni mihemko tu ya Petro. Akaona sasa tufanye nini hapa wakati tunamsubiria Roho Mtakatifu? Hebu tu tunarekebisha rekebisha na mambo mengine. Akatafuta na quotation, akapiga injili, akasoma andiko. Leo nitawasomea Zaburi 109 mstari wa 8, mahali pake achukue mtu mwingine. Mnaonaje wapendwa? Sisi tuchague, hey, tuchague, hey, kweli. Wakapiga kura Mathia. Lakini akaja kuchaguliwa mtu ambaye alifanya kazi ya utume uliotukuka, anaitwa Paulo. Sasa wengine wao wanajaribu kusema haikuwa mpango wa Mungu. Kwani kina Bartolomeo aliandika wapi? Ambao aliwachagua Yesu mwenyewe. Kwani si Yesu alichagua na midebwedo Yuda Iskariote? Msimlaumu Petro, nachotaka kusema alikuwa rohoni. Mimi naamini alikuwa rohoni. Na ni kwamba kanisa lazima liwe na watu, liwe na viongozi. Kiongozi ametoka, tuweke kiongozi mwingine. Maana yake tukishajazwa Roho Mtakatifu hapa jamani, ni kazi kazi. Mimi namtetea Petro kweli. Nasimama kinyume na wale wanaosema hakuongozwa na Roho. Si wanapiga maombi? Haya, sasa wewe chagua upande wako. Kama unaamini aliingia chaka, sawa. Mimi namtetea tu kwamba ni nafasi katika kanisa za uongozi ni za muhimu. Aliona huo umuhimu, akasema mwenzetu alikuwepo pamoja na sisi, tuchague mwingine. Kwani kuna ubaya gani? Kikubwa sio dhambi. Kwani nisiseme maneno. Niseme tu kwa Yesu. Kwani Yesu si alichagua 12 alafu alikuwa na Yuda Iskariote? Utamsema hakuwa rohoni Yesu? Eti kwani mitume wote 12, by the way, mitume wote 12 waliandika hata nyaraka? Au mliwasikia wakifanya chochote zaidi ya Petro, Paulo, Yohana, wengine? Kina Yuda angalau. Hata wengine wakaja kuandika kina ni hata kuwa mtume. Nani? Huyu Yakobo nimemtaja. Hakuwa wala mtume, ila alikuja kuwa bishop wa kanisa la mahali pamoja la Jerusalem, kanisa kubwa linaloongezeka kwa kasi. Wakasema sisi ni mitume, wewe kaa uchunge. Akawata vikao na wakalisha na kina Petro sema, mimi nilivyokwenda kwa wewe inaonekana wewe ulichemka. Paulo, hebu tuambie. Kwani wewe wanajieleza mbele ya brother wa Yesu. I say, Biblia nzuri sana. Jamani, mheshimu viongozi eh? Nikiwachagulia viongozi mwe mnawaheshimu. Sawa? Nimemaliza.